Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Leo tarehe 16 April ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mke wa Alikiba Amina kutoka pale nchini Kenya, na ametumia siku ya leo kujiandikia ujumbe maalum kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ujumbe huu unamlenga yeye mwenyewe. Kupitia ukurasa wa Amina ameposti ujumbe huo ambao umepokelewa pia na mastaa mbalimbali kutoka katika nchi tofauti ikiwemo Tanzania na hata huko kwao Kenya. Kupitia ukurasa wa Instagram Amina Khalif ameposti caption hii, ameandika hivi: tarehe 16 April, nashukuru kwa mwaka mwingine ambao Mungu amenijalia, alhamdulillah. Leo ninasherekea sio tu mwaka mwingine wa maisha, lakini pia nguvu, uthabiti na azimio ambalo limenifikisha katika hatua hii. Ninawashukuru watu katika maisha yangu ambao wameniunga mkono na kunifanya nihisi kupendwa. Ninapotafakari mwaka uliopita, ninajivunia changamoto zote ambazo nimeshinda na ninashukuru kwa baraka ambazo zimekuja kwangu. Katika siku hii maalum ninakumbushwa kwamba chochote kinawezekana ikiwa ninajiamini na uwezo wangu. Huu ni mwaka mwingine wa ukuaji, uwezeshaji na mafanikio. Heri ya siku ya kuzaliwa kwangu. Hivyo ndivyo alivyoandika mke wa Alikiba, Amina. Narudia ujumbe wake ili tuweze kuchambua baadhi ya maneno ambayo watu wanaanza kwenda nayo viral kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wakidai kwamba kuna baadhi ya sentensi huko ndani ameandikiwa mume wake Alikiba juu ya zile stories zinazoendelea kwamba hawako sawa, kila mmoja anaishi kivyake. Ameandika hivi: tarehe 16 April, nashukuru kwa mwaka mwingine ambao Mungu amenijalia, alhamdulillah. Leo ninasherekea sio tu mwaka mwingine wa maisha, lakini pia nguvu, uthabiti na azimio ambalo limenifikisha katika hatua hii. Ninawashukuru watu katika maisha yangu ambao wameniunga mkono na kunifanya nihisi kupendwa. Ninapotafakari mwaka uliopita, ninajivunia changamoto zote ambazo nimeshinda na ninashukuru kwa baraka ambazo zimekuja kwangu. Katika siku hii maalum ninakumbushwa kwamba chochote kinawezekana ikiwa ninajiamini na uwezo wangu. Huu ni mwaka mwingine wa ukuaji, uwezeshaji na mafanikio. Heri ya kuzaliwa kwangu. Kuna sentence moja hapa katika ujumbe huu wa Amina inasema, ninapotafakari mwaka uliopita ninajivunia changamoto zote ambazo nimeshinda na ninashukuru kwa baraka ambazo zimekuja kwangu. Huu hapa ujumbe unaenda viral sana, na hii message watu wengine wanadai kwamba design kama Amina amemwandikia mume wake, kwa kuwa hadi sasa hakuna anayejua ukweli wa Amina na Alikiba. Je, bado wako pamoja au kila mmoja anaishi maisha yake? Kwa kuwa mwaka uliopita 2022 kuna stories zilitrend kutoka kwenye magazeti ya Kenya zikidai kuwa Amina anadai talaka kutokana na maisha wanayoishi na mume wake Alikiba kutokuridhishwa nayo. Lakini katika Amina kudai talaka pia kuna stories zilidai kuwa Amina alikuwa anadai kupewa percent za kuwa anawakea watoto kila mwezi fedha kutoka kwa Alikiba. Kuna sehemu ambayo amesema kwamba anamshukuru Mungu kwa changamoto zote alizopitia mwaka jana na ameshinda changamoto hizo na amejikubali, ndio maana anaishi vyema hadi sasa. Sasa hapa watu wanasema kwamba Amina ameamua kutoa hayo ya moyoni kwa kuwa inaonekana kweli ile story ya kwamba alikuwa anaomba talaka ni kama kweli na yawezekana yeye na Alikiba wako pamoja tena. Na pia kuna sehemu amesema anashukuru sana kwa baraka zote zilizokuja kwake. Wengine wakidai kwenye comment kwamba zile baraka ambazo Amina anazizungumza ni watoto, wale watoto ambao amepata kutoka kwa Alikiba. Amina na Alikiba amejaliwa watoto wawili ambaye mmoja ni Kian, mwingine ni Cameron. Kwa hiyo watu wanajaribu kubadilisha ujumbe kila mmoja kwa kuweka comment vile anavyoelewa yeye, lakini huo ndio ujumbe ambao Amina Khalif leo amechapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. So itakuwa good sana endapo tutasema happy birthday Amina, na kusema kwamba wako pamoja na Alikiba au wako pamoja. Of course mimi siwezi kutamka hilo kwa kuwa hatuna ushahidi na hatuna uhakika, bali huo ni ujumbe kutoka kwa Amina. Nakuletea ujumbe kutoka kwa King Kiba juu ya birthday ya mkewe leo. Kikubwa subscribe channel yetu ili tuendelee kuwa pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.